Hiyo kazi ya marungu tumepea mandate Gaucho na Sakaja. Pangeni timu yenyu ya magunzi. Na sisi tujipange, tukuje, tukutane town.
To keep quiet. The extrajudicial killings that we have witnessed in the past 1 year, we will condemn that. We will speak. We will go to the streets. We will do whatever it takes to make sure that these things will not continue. We live in a nation where the Constitution gives us the authority. It is conventional. It is constitutional for the young people to speak and call out the wrong people in leadership positions.
Bringing Governor Sakaja, Musira and Mheshimiwa Gaucho. Even though everybody has his own dark sides, but the truth be told, if these people were in the street with rungus, it is not the first time we've seen them. The other time we even seen them when there were other previous unrests.
Kama Nuru Okanga siwezi kubali mtu mmoja kwa sababu ya kupea handout ya 50,000 na anatoa 10,000 anapea vijana waende wapige youth wenzao, na wana demand, wanaenda maandamano juu ya mtu kutoka nini Siaya, mtu kutoka Nyanza ndiye ameuliwa, ndio tunaandamania, na mwingine anapewa 1,000 kuja kuumiza vijana town. Kwani wewe Gaucho ni nani wewe? Sisi hatuna haja ya kubeba marungu. Hiyo ni kazi tunaachia, hiyo kazi ya marungu tunaachia Sakaja na Gaucho apange. Hiyo kazi ya marungu tumepea mandate Gaucho na Sakaja. Pangeni timu yenyu ya magunzi. Na sisi tujipange, tukuje, tukutane town. Sisi hatuna vita. Tunaomba justice kwa Albert. Tunaomba justice kwa yule kijana university. Tunaomba justice kwa wale watu wamepigwa marisasi. Hata tangu wa Raila Odinga watu wameuliwa wengi sana. Mtu anasema ati matanga ni ya Wajaluo, tuachie Wajaluo. You are stupid, nonsense, article. Fikiria, kili ni kumbafu. Hii mambo ya ukabila ndio hatutaki katika nchi yetu ya Kenya. Lazima mtu ukiongea ukuwe na hapa. Acha tu kuongea juu unaongea. Wacha kuongea juu ni kama unaongea kuna watu sijui wangenyambwa tu kwa choo wakufa. Mama yenu angefanya abortion. Kuna watu hawafikirii Kenya. Kwa nini mlizaliwa siku gani nyinyi? Mungefanywa nyinyi ndio takataka, mungefanywa abortion mtoke. Hamuna maana. Watu wako kwa huzuni, wanaandamana kwa sababu ya justice. Killing judiciary imejaa kila mahali. Na ile MOU yenye Ruto alisaini na Raila Odinga walisema abduction ipungue, killing judiciary ipungue, ndio imeongezeka zaidi. Hii mkataba sijui baba anangojea nini kutoka kwa hii mkataba. Ni nini mnangojea watu wa ODM? Mtoke kwa hii mkataba. Watu wa UDA wale walikuwa kwa chama ya UDA wana resign, wanatoka. Kwa sababu wameshajua hii ni kubaya. Kama sijui ni Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro ndiye alikuwa na mdomo sana. Ametoka amesema hata ukifanya nini 2027 unaenda nyumbani. Na hakuna mtu alikuwa na mdomo kama Kimani Ichung'wah. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mstari wa mbele kutetea hii serikali baada ya Kondani. Kwa sababu ameona mahali anatoka ni kubaya. Akiendelea kusupport hii serikali ataoshwa, ataenda nyumbani hata kama ni mchapakazi. 2027 ukikuja na lembo iko na wheelbarrow, nembo yako ikiwa na wheelbarrow 2027 utatuambia hiyo wheelbarrow imetusaidia nini? Before uanze kutuuzia sera, utuambie sera za party leader wako zenye aliuza, alifanya. Alisema judiciary killing haitakuwa iko 90%. Alisema hata kubali wanasiasa kuhangaishwa na polisi. Mimi Nuru Okanga hata kwangu sina panga. Nimehangaishwa mpaka ni kama mimi ni Msudanisi. Kwani mimi ni pastor nahangaishwa ama mimi ni mwanasiasa? Ruto alisema pesa kwa hustle kwa pikipiki. Pikipiki leo hii wako na pesa kwa mfuko. Mama mboga wako na pesa kwa mfuko. Naambia watu wa nyinyi wanasiasa, nyinyi wale ambao wako kwa mrengo wa UDA, mko na shida. Pesa tutakula na tutawapea kura. Na ninarudia, mtu yeyote atakuja na nembo iko na wheelbarrow kusukuma hivi, my friend, tutakukalisha kwa panga tukutume nayo nyumbani.
Sisi hatutambui mambo ya wheelbarrow. Wheelbarrow tumeona mambo mingi imetutesa na tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Mwisho. Juzi nimekuwa nyumbani. Na kule nyumbani mimi nilikuwa nimeenda kwa sherehe ya Mama Alice Muhanda. Mama Alice Muhanda ndiye aliniita. Singetoka hapa niende nyumbani. Mama Alice Muhanda mwenyewe ndiye aliniita. Kwa sababu gani aliniita? Katika mahali mimi natoka kuna stage ya bodaboda. Wakati huyo mama alianza kupeana mashini, nilimpigia simu nikamwambia, mama tafadhali nataka unipee mashini, watu wangu wakuwa wanaosha nayo pikipiki, hawana mashini. Mimi nikaenda na nikapewa mashini, nika hand over kwa bodaboda wangu. Na mimi nataka kushukuru Mama Alice kwa sababu mimi ni mtu wa chini sana. Lakini kama nilikuomba mashini na ukanipea, nika hand over kwa watu wangu wa bodaboda. Hiyo ndio jambo la kwanza nataka nikushukuru. Jambo la pili, pale tulikuwa na Moses Wetangula. Yeye ndiye anajiita speaker wa bunge, na ni kweli ni speaker wa bunge. Mimi pale Koyonzo niliambia Moses Wetangula loud and clear, simple na sibembelezi. Niliambia Moses Wetangula ni lazima uende utafute George Natembeya, mpigane huko ndani. Na mimi najua wewe huwezi piga George Natembeya. Mtuletee kingpin wa Western. Na saa hii kwa saa hii venye naongea hivi, ile kitu niliongea nyumbani, karibu Wetangula anitumie pia goons nipigwe pale kwa tent. Ananiita ananiuliza ati mimi namtuma kwa Natembeya kama nani? Nikamjibu Natembeya is ya governor, wewe ni speaker. Tunaongea mambo ya kingpin ya Western, atuongee hapa mambo ya ubabe. Na tunajua George Natembeya ndio kinara wa Western. Simbo Wetangula, kaa ukijua hivyo, kaa ukijua Wetangula ya kwamba George Natembeya amekushinda mbali, amekushinda. Hiyo maswali ulikuwa unaniuliza hapa inisaidii, ati unanituma kwa Wetangula kwa George Natembeya kama nani? Ati Natembeya ni ligi yangu. Kwani hata wewe ni ligi yangu? Hata huna adabu, speaker mzima.
We want to categorically talk about this version of mudslinging Governor Sakaja, Musira and Mheshimiwa Gaucho. Even though everybody has his own dark sides, but the truth be told, if these people were in the street with rungus, it is not the first time we've seen them. The other time we even seen them when there were other previous unrests. But then it was very clear. People came up to start protecting their businesses. And so the people whom they hired, or by themselves, they own rungus, machetes, to protect their businesses. So if at all, there are people who came up, or even Governor Sakaja, decided to ensure Nairobi is safe, I don't think it is not right to call those people goons. That's the kind of society we need to inculcate. Because if at all we were very accommodative to our discipline, the police, nobody will even bother to now start hiring private people and giving them rungus and pangas to protect their personal businesses. But with this, you realize we don't stop blame games. I think at one point we need to behave like eagles. An eagle is always very silent, but will go higher. He has the good willpower to go higher and even...
The spirit of oneness continues. And us going to the streets was not just for this Albert Ojwang. We know right from last year when this protest began here in the streets of Nairobi and all over the streets and the cities and towns within this country, people, many, several of our comrades have lost their lives. And therefore, Albert Ojwang protest was just a representative of the many souls that we have lost. And another thing, it was a loud voice to speak to the government, because we know nowadays we are living in a nation where if you speak today, that becomes a death sentence. But we want to say that is not the end. We are not threatened. And we know, and our message is clear to the state, that we are not going to keep quiet. The extrajudicial killings that we have witnessed in the past 1 year, we will condemn that.
We will speak, we will go to the streets, we will do whatever it takes to make sure that these things will not continue. We live in a nation where the constitution gives us the authority. It is conventional, it is constitutional for the young people to speak and call out the wrong people in leadership positions. But if you want to subject us into a culture that if we speak or we live in fear, we live, we are suspicious every time. Like now, when you speak, you don't know if you're going to see the sun, if you're going to see the end of the day because of the threats and the looms that we are getting from the people in those offices. We as young people